Nataka kuambia serikali ya kwamba hii Jacaranda hakuna mtu anatufund, hakuna mtu anatutumia pesa. Tunaongea kwa niaba ya Wakenya. Mwisho.
Lives are tough. People are struggling. People don't have places to stay. People don't have meals to eat. Families, fathers can't put food on their table. We need change in this country, and this finance bill is not going to bring that change.
Makala ya siku 9 za moto uliomwakia Rais William Ruto kutoka kwa Generation Z. Hii ni Jambo TV. Ruto must go. Reject financing bill. Zakayo must go. Gen Z, Generation Z ni kauli ambazo zimetamalaki sana kwa mwezi wa 6 wa mwaka 2024. Kauli hizi zimetoka katika taifa la Afrika Mashariki lijulikanalo kama Kenya. Ni kauli za vijana ambao wamekuwa wakipinga kitu kinachoitwa muswada wa fedha. Wamekuwa wakidai muswada huu ni muswada kandamizi katika maisha yao. Jumanne tarehe 25 mwezi wa 6 2024, Rais wa taifa la Kenya alilihutubia taifa hilo na dunia kiujumla. Sentensi iliyoshika vichwa vya habari na kushtua ulimwengu, rais huyo alisema kwamba
The government will therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development, and shall treat every threat to national security and the integrity of our state as an existential danger to our republic. Accordingly, I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events. Thank you.
maandamano yaliyofanyika siku hiyo ni uhaini na uhalifu kwa taifa hilo. Mbele nitachambua hotuba hii iliyojaa taarifa za kwa nini rais huyu aamue kusema maandamano hayo ambayo ni haki kikatiba kwa raia wa nchi hiyo kutokana na katiba mwaka 2010, akidai kwamba ni uhaini. Taifa la Kenya limeingia katika maandamano ya mfululizo kupinga muswada wa fedha wa mwaka 2024. Maandamano yamekuwa maarufu sana yakiitwa jina la Gen Z Protest, Reject Finance Bill, Ruto Must Go. Jina langu ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Jambo TV. Karibu sana kwenye makala hii maalumu itakayokuelezea kiundani na kinagaubaga kuhusiana na maandamano yaliyofanyika katika taifa la Kenya.
Lives are tough. People are struggling. People don't have places to stay. People don't have meals to eat. Families, fathers can't put food on their table. We need change in this country, and this finance bill is not going to bring that change.
Hizi ni sauti za vijana, yakiwa ni mahimizo ambayo yamemkataa rais huyo, na hasa wakikataa kutokana na kile kilichoitwa Finance Bill 2024. Nitaangazia pia maafa na maamuzi ya serikali katika kukabiliana na waandamanaji. Naam, karibu sana katika makala hii. Taifa la Kenya limepata uhuru tarehe 12 Disemba mwaka 1963. Baada ya taifa hili kupata uhuru, kumekuwa na mtiririko wa matukio ya maandamano, machafuko na migomo katika kila awamu ya uongozi wa taifa hili la Afrika Mashariki. Ukiachilia mbali misuguano ya kisiasa ambayo imeshika hatamu kwa muda mrefu baina ya mwenyekiti wa chama chenye nguvu zaidi cha upinzani cha Azimio, Raila Amolo Odinga, yeye amekuwa na migongano na aliyekuwa rais wa taifa hilo Uhuru Kenyatta. Migongano ambayo ilipelekea katika uchaguzi wa mwaka 2017 kumfanya Raila Odinga kuamini kwamba yeye alishinda uchaguzi, na mwaka 2018 alijiapisha uwanjani kama rais wa taifa hilo, lakini hakuingia ikulu kama rais, japo baadaye walikuja kuelewana na Uhuru Kenyatta. Baadaye mwaka 2022 alikuja kugombania urais ambapo alikuwa akichuana na ambaye ni rais wa sasa William Ruto. William Samoei Ruto alikuwa makamu wa rais wa awamu ya 4 wa uhuru wa Kenya, lakini hawakumaliza vizuri kwani kila mmoja alikuwa akimpinga mwenzake, na hata baada ya kustaafu na Ruto kuwa rais, ni wazi ugomvi wao uliendelea na kufika mahali Kenyatta kunyang'anywa walinzi na silaha alizokuwa akimiliki. Je, ni mzimu kusalitiana na kuonyeshana mabavu unaisumbua Kenya? Kwa sababu baada ya hapa Uhuru Kenyatta aliweza kumsapoti Raila Odinga.
Kwa nini maandamano haya yameitwa Gen Z Protest? Gen Z ni kifupi cha Generation Z. Ni kizazi kilichozaliwa baina ya mwaka 1997 mpaka 2012. Hivyo ni watu wenye umri kati ya miaka 12 mpaka miaka 27. Ni kizazi ambacho kinasifika kwa kujitambua na kutambua wanataka nini, japokuwa wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la kukosa uvumilivu. Pia ni kizazi kilichoshuhudia maendeleo ya haraka ya teknolojia. Kabla ya Generation Z kulikuwa na Millennials. Hawa ni kizazi ambacho kwa jina lingine wangeweza kuitwa Generation Y. Wamezaliwa kuanzia mwaka 1981 mpaka 1996. Ni kizazi kilichokuwa katika nyakati ambazo internet ndio imeanza kuja duniani, lakini hakikufaidi uwepo wa social medias katika ukuaji wao na hasa nyakati za mwanzoni za ujana. Kwani mwaka 1997 na kuendelea ndipo ilianza kuvumbuliwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na kuanzia miaka 2000 mitandao hii ya kijamii ilishika hatamu kwa haraka. Mtoto wa kizazi cha mwaka 1990 na kuendelea, yeye kipindi Instagram inakuja duniani pamoja na mtandao wa X au maarufu kama Twitter, ndio kwanza alikuwa anaanza jitegemea ili kujiweka sawa kiuchumi, lakini pia kwenye kipindi hiki anakuwa anasumbuliwa na ujana, hivyo anahitaji kuonyesha vingi anavyofanya, ikiwemo muonekano wa nguo nzuri, vyakula, maeneo anayotembelea, mpenzi au vifaa kama simu anavyomiliki. Sasa eneo rahisi la kuonyesha au kutamba vile alivyo navyo ni katika mitandao ya kijamii. Na hata nchini Kenya, Gen Z maandamano yao wameanza kuyapangilia na kuyapanga kwenye mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa X yani Twitter, kisha baadaye katika mtandao wa Instagram pamoja na TikTok. Mtandao wa X unatumika sana na watu ambao wanajadili masuala ya kisiasa, lakini pia mtandao huu unatumika sana kwenye kuandika na kufikisha taarifa kwa watu wanaopenda kusoma. Lakini mtandao wa TikTok wanaopenda video hutumia sana, na huu Kenya umetumika sana katika kusambaza taarifa za maandamano haya. Yote ya yote, kizazi hiki kimekuwa kikipinga Finance Bill 2024 ambao ni muswada wa fedha, lakini walienda mbali zaidi wakipinga na kusema hawamtaki rais wa taifa hilo, wao wakimuita kwa jina la utani kama Zakayo. Kwa nini muswada unapingwa? Kwanza, muswada ni sheria inayopendekezwa kwa bunge kwa ajili ya kujadiliwa, ambapo kabla haijapitishwa unakuwa umeandaliwa na serikali na kisha upelekwa bungeni. Bunge husoma muswada huu, na baada ya kusoma muswada huu wananchi hupata nafasi ya kuweza kutoa maoni na wengine hutoa maoni yao kupitia mahakama. Baada ya kutoa maoni haya, muswada huu husomwa tena bungeni. Muswada ukishasomwa bungeni, bunge hupitia na kuweka marekebisho ambayo ni maoni kutoka kwa wananchi, na marekebisho mengine ni kutoka kwa wabunge katika bunge hilo. Kisha baada ya kupitisha haya, hurudishwa tena serikalini. Yale maoni kama ni ya kupitiwa au kurekebishwa, maoni yale hupitiwa na yakishapitiwa yakikubaliwa, hurudishwa tena bungeni. Kirudishwa bungeni, wabunge wakiridhia, muswada huu huenda kwa rais na kusainiwa. Lakini kama muswada huu ulikuwa hauna shida yote, bunge limeridhia, basi utaupeleka moja kwa moja kwa rais, na baada ya kwenda kwa rais, rais husaini na kuwa sheria, na sheria hii huanza utekelezaji mapema baada ya kupitishwa na rais. Je, muswada wa Finance Bill wa Kenya ulikuja kujaje na kwa nini unaleta kizaza? Siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024 ulitangazwa bungeni muswada huu, na walisema kwamba siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 2024 ndio siku ambayo ingekuwa siku ya mwisho kupitia muswada huu na kupitisha. Hapa ndipo zilipoanza harakati za mitandaoni zikiitwa Occupy Parliament Against the Finance Bill, kuhamasisha vijana wa Kikenya kutoka majumbani kwenda bungeni muda wa saa 5 asubuhi mpaka saa 8 siku ya Jumanne ya tarehe 25, ambaye ndio huu muswada ungepitishwa na bunge kisha kwenda kwa rais, ambapo rais na kusaini au kukataa na kurudisha bungeni upitishwe na kuboreshwa zaidi. Katika muswada huu wa 2024-2025, serikali ya Kenya imedhamiria kuweza kukusanya kiasi cha pesa dola bilioni 2.7, takriban bilioni 347 milioni 625.
au trilioni 7 bilioni 123 milioni 29 na laki tatu kwa fedha za Kitanzania. Pesa hizi zitakusanywa kupitia ongezeko la kodi, kupunguza mzigo wa upungufu wa bajeti kwenye bajeti kuu ya serikali, pamoja na kusaidia serikali isikope zaidi. Je, ni kwa nini serikali ya Kenya inafanya hivi? Ni hivi. Deni la serikali ya Kenya ni asilimia 68.2 ya pato ghafi, ikiwa imezidi kiwango cha asilimia 55 ambacho kinapendekezwa na shirika la fedha la kimataifa International Monetary Fund, yani IMF, pamoja na Benki ya Dunia. Deni la Kenya ni shilingi trilioni 10.189 kwa fedha za Kenya, sawa na dola bilioni 69.3 kwa mwaka 2023, na bajeti ya serikali ya Kenya ikiwa shilingi trilioni 3.9207 kwa fedha za Kenya. Hii siyo mara ya kwanza kwa taifa hili kupinga muswada unaohusu fedha, na hii inatokana baada ya kuapishwa kwa Rais Ruto kumekuwa na ongezeko la kodi, ikiwemo kodi ya nyumba, kuongeza kiwango cha makato cha kipato cha juu cha mtu, lakini pia ongezeko la kodi ya thamani. Baada ya muswada huu kwenda bungeni na wananchi wa Kenya kuanza kupata taarifa juu ya hiki ambacho kinaendelea, je, ulikuwa ni upi mwitikio wao? Muswada ulivyoanza kujadiliwa bungeni siku tarehe 18 mwezi wa 6 2024, vijana waliamua kuanza maandamano katika mji mkuu wa Nairobi. Mkuu wa polisi wa mji wa Nairobi, Kamanda Adamson Bungei, alitangaza kuwa hakuna mtu anayeruhusiwa kuandamana kwenda bungeni. Hiki kilikuwa kama kichocheo kwa vijana wa taifa hili, kwani walianza kutoka barabarani na kuandamana, na walipozuiliwa na jeshi la polisi walisikika wakisema hivi. Insert, kijana akisema we police officer na kupigania haki yako. Kama kawaida, askari walianza tekeleza majukumu yao kwa kugawa zawadi ya vilio kwa mabomu ya machozi, lakini pia walitumia maji ya kuwasha ili kuweza kuwatawanya waandamanaji hawa waliokuwa wakielekea eneo la bunge. Siku za nyuma pamekuwa na maandamano yakifanywa vikundi mbalimbali ikiwemo mama mboga mboga. Maandamano haya yalikuwa yakifanywa na mtu anayeitwa Eric Omondi. Huyu ni mchekeshaji ambaye amekuwa akifanya taratibu zake zinazoitwa sisi kwa sisi kwa ajili ya kuweza kusaidia maisha mbalimbali ya Wakenya na kuweza kusaidia watu wanaopitia matatizo katika taifa hili la Kenya. Siku hii ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 2024, hapakuwa na vurugu siku hii hata kidogo, lakini watu walikamatwa na kuwekwa ndani. Pia siku hii Rais Ruto aliita kikao Ikulu kujadili huu muswada na kusema kuna sehemu hazipo sawa katika hili, hivyo anakiri kwamba kile ambacho kinapendekezwa katika mswada huu wa fedha kuna vitu havipo sawa. Siku hii baada ya vijana wengi hawa Gen Z kuweza kukamatwa, mbunge wa jimbo la Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino alikwenda vituo vya polisi katika jimbo la Nairobi kuwatoa waandamanaji hawa, na alizunguka katika kila kituo kuhakikisha vijana hawa waliofungwa anaweza kuwatetea ili kuweza kutoka, akisema kwamba walikuwa wanatekeleza haki yao kikatiba kwa sababu hakufanya vurugu kokote. Kama ilivyo kawaida yanapotokea maandamano kama haya, njia rahisi ya kupunguza sumu ya waandamanaji ni kunyamazisha viongozi wao. Hivyo jeshi la polisi walikamata viongozi wa waandamanaji akiwa mwanaharakati mkubwa Boniface Mwangi. Hii ilikuwa siku tarehe 18 ambapo ndipo maandamano yalipoanza rasmi. Tarehe 19 mwezi wa 6 maandamano yalianza kusambaa kwenda Mombasa na hata maeneo mengine ya Kenya. Na siku hii wabunge wote waliokuwa wakisapoti mswada huu kandamizi kwa Wakenya, namba zao binafsi za mawasiliano zilianza kusambaa mtandaoni na watu waliotukana na kuwatumia vitisho. Pia wapo ambao walipata namba za rais wa taifa hilo William Ruto na kuanza kumtumia kejeli, video za vitisho pamoja na matusi ya kila namna. Siku ya Jumatano, Rais Ruto akiwa Ikulu akasema kwamba maandamano hayazuii utendekaji wa haki, kwani muhimili wa serikali ulishapendekeza hiyo finance bill. Kitakachofuata ni ushiriki wa raia kupitia, yani public participation, ambapo wengine hushiriki katika namna mbalimbali, lakini pia wengine hushiriki kupitia mahakamani, kisha mwishoni ni bunge, na baada ya bunge kuthibitisha kupitia mswada huo na kuridhika nao, rais husaini mswada na kuwa sheria. Wananchi siku hii walimkejeli sana rais wao na kumtukana kwa kila namna.
huku wakiendelea kutuma picha mitandaoni zikiwa na caption pamoja na hashtag zinazosema Ruto must go, Zakayo must go, Finance Bill reject, reject finance bill. Siku ya Alhamisi ya tarehe 20, muswada huu ulikuwa unasomwa tena kwa mara ya pili katika bunge hili la Kenya na kuendelea kutoa mapendekezo kwa mara ya pili kwenye kuboresha muswada huu. Hii siku watu walivuka mipaka na kutaka kushika sharubu za Simba na kwenda nyumbani kwa mkuu wa majeshi, yani CDF wa taifa hilo. Walienda hapa kumshinikiza amwambie rais wa taifa hilo na bunge la taifa hilo kuweza kukataa. Ni kweli siku hii maoni yaliyokuwa yametolewa katika bunge la kwanza la kujadili mswada huu yalianza kufanywa kazi. Mwanzoni watu walisema kwamba yafanyike maboresho, ambapo maboresho haya yaliyofanyika baada ya majadiliano ya bunge bungeni ilikuwa kodi ya asilimia 16 kwenye mkate ilitolewa, kodi ya mafuta ilitolewa, kodi ya taulo za kike na mboga mboga zikatolewa kwa vitu vinavyozalishwa ndani na kuweka kwa vitu vinavyoingizwa, yani imported goods. Lengo la kufanya hivi ni kuweza kuinua biashara za ndani, yani kuwafanya wafanyabiashara wa ndani waweze kufanya biashara vizuri na kuuza vile ambavyo wanavizalisha, lakini pia wale wanaoingiza kutoka nje wapate ugumu wa kuweza kuingiza na kufanya mauzo. Lengo ni kukuza wafanyabiashara wa ndani. Je, serikali ilichukua hatua gani kwa maandamano ya mwanzoni? Pamoja na polisi kujitahidi kuwazuia waandamanaji hawa wasifanye maandamano, lakini maandamano yaliendelea bila kusimama. Siku ya Jumamosi ya tarehe 22 ilitangazwa kuwa Rais Ruto atakwenda kanisani katika kaunti ya Nyahururu. Waandamanaji walisisitiza mtandaoni na maeneo mengine kuwataka viongozi wa kanisa hilo kutomruhusu rais huyo kutohutubia kanisani hapo. Watu walidhani kuwa rais huyu asingeenda, lakini Jumapili asubuhi na mapema walifika kanisani na jeshi la polisi wakaweka mashine za kukagua watu na zilikagua kila mtu kuanzia askofu na viongozi wa kanisa hilo bila kujali ni nani wala nani, na kila muumini aliyetaka kusali hapa alikaguliwa. Viongozi wa kanisa hilo walimuomba rais huyo kutokufanya siasa kanisani, na alipopata nafasi baada ya ibada, rais wa taifa hilo katika hali ya kushangaza aliongea akipongeza vijana wa taifa hilo kwa kupambania maslahi ya taifa lao na kusisitiza kuwa vijana hao watakaa naye na kujadili namna bora ya kuweka mambo safi. Rais Ruto wakati huu alikuwa kama chura ambaye akipigwa teke hakasiriki, yeye anazidi kusonga mbele kupiga hatua. Ni kweli siku hii ili kuwapoza watu aliahidi kutengeneza barabara kadhaa zinazoingia katika dayosisi ya Nyahururu. Sasa katika hali ya kushangaza, watu walitegemea kwamba kutokana na ujio wa rais, uwepo wa polisi, basi waandamanaji wasingekuwa nje ya kanisa hilo. Je, ni kweli? Hizi ni sauti zao na haya ndio walikuwa wakiyasema. Naam, wote walikuwa wakisema yote yawezekana bila Ruto. Siku hii rais alifanikiwa kuondoka kwa amani hapa bila vurugu yote. Jumapili ikapita. Jumatatu iliamka na maandamano kama kawaida. Lakini siku hii kulikuwa na himizo kubwa sana la watu kujiandaa na maandamano makubwa ya siku tarehe 25. Siku hii walijitokeza watu maarufu kuwahimiza wengine kujiandaa. Wako waliofanya kama mzaha, kama mchekeshaji Kendrick Mulamwah maarufu kama Mulamwah, yeye alikuja na maandazi na chai akagaia waandamanaji. Wapo waliokuja na maji kwa ajili ya kuwaosha waandamanaji waliokuwa wakitawanywa na mabomu ya machozi, na wengine waliamua kusambaza vyakula ili watu waweze kujisikia vizuri kuendelea kufanya maandamano. Jumatatu ikapita. Siku lengwa ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 2024, siku ambayo Rais William Samoei Ruto hatokaisahau maishani mwake. Siku hii ndiyo ilikuwa siku rasmi ya kukamilisha msemo wa Occupy the Parliament. Yalipangwa kufanyika maandamano makubwa nchi nzima na kila mtu alijiandaa. Wapo waliobeba maji, barakoa ama skafu kwa ajili ya kujikinga na mabomu ya machozi na muda mwingine kutumia maji yale kuweza kujisafisha baada ya mabomu yale kuweza kupigwa. Maandamano haya yalikuwa ya amani hapo nyuma. Haikuwahi kufanyika vurugu ya aina yoyote, hata kuharibiwa kwa baiskeli. Mapema asubuhi ya siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 Jumanne, vijana katika kila jimbo katika taifa hili la Kenya wakiwa wamevalia nguo nyeusi, zingine zikiwa printed maneno yanayosema Reject Finance Bill, Zakayo must go, Ruto must go pamoja na Occupy the Parliament. Walikuwa wakiandamana na mabango yaliyoandikwa maneno ya kila aina kumkejeli rais na kuonyesha ghadhabu za wao kupinga mswada huu. Siku hii wasanii na watu wengine maarufu akiwemo Bahati pamoja na mpenzi wake Diana Marua, akiwemo Kendrick Mulamwa ambaye ni msanii maarufu. Siku hii yeye alibeba madeli 4 ya maandazi pamoja na chupa za chai 4. Siku hii alikuwepo Otile Brown na pia alikuwepo Khaligraph Jones na wasanii wengine maarufu pamoja na wachekeshaji. Wapo waliofanya physical kwa kuonekana. Tulitegemea siku hii tungemwona mtu maarufu ambaye amekuwa akifanya maandamano kwa muda mrefu, yani Eric Omondi, lakini kwa siku hii kwa sababu yupo katika msiba wa kaka yake hakuweza kuhudhuria maandamano haya. Maandamano yalifanyika kwa ukubwa sana. Hata hivyo, wabunge hawakuacha kufika bungeni ili kujadili huu muswada kwa mara ya mwisho na kuupitisha. Walijadili na kuupitisha. Wakati wa bunge likiendelea, mbunge wa Kisumu Shakil Shabir aliingia bungeni pamoja na bango likiwa limeandikwa We must reject finance bill, na alizuiwa sana kuweza kuchangia hoja kwa kile ambacho alikuwa amekibeba. Siku hii bunge lilikaa takriban masaa 2 kujadili maboresho ya muswada huo na kupiga kura, ambapo wabunge 195 walipitisha muswada huku wabunge 106 wakiukataa na kura 3 za wabunge ziliharibika. Ikimaanisha baada ya hapa muswada ungeenda kwa rais kwa ajili ya kusainiwa na kupitishwa kuwa sheria. Baada ya wabunge kufanya hili, waandamanaji walikuwa nje ya bunge na tayari walishaanza kuruka, lakini walizuiwa na askari na wanausalama wa bunge. Wabunge walipinga muswada huo waliungana na waandamanaji akiwemo mbunge Babu Owino wa jimbo la Embakasi ya Mashariki. Wabunge wengine walitoroshwa kupitia njia za chini za bunge hili. Nje ya bunge hili paligeuka uwanja wa machafuko, moto uliwaka kweli kweli. Askari na wanausalama walitumia risasi za moto. Cha kushangaza zaidi, walitumia hata walenga shabaha, yani snipers, ili kuweza kuwalenga waandamanaji hawa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wananchi wakaunganisha nguvu kwa pamoja na kuvunja mageti na uzio, kisha kuingia maeneo ya bungeni na kuwazidi wanausalama wale. Hawakuishia hapo, mwisho waliingia mpaka ndani ya kumbi za bunge lile. Wapo waliokula vyakula na wengine waliingia panapofanyika vikao vya bunge na hapo wakaanza kumkejeli Spika Moses Wetangula. Wapo waliobeba siwa ambayo ni ishara ya uwepo wa spika bungeni, na wapo waliobeba kiti cha spika, na zaidi ya hapo yupo yule aliyevaa koti la spika. Je, waandamanaji waliishia hapo? Jibu ni hapana. Walivunja vioo na samani zinazoonekana na zinazoweza kuvunjika, wakashusha bendera na mwisho wa siku wakaamua kuwasha moto maeneo mengi ya kumbi za bunge hili. Waandamanaji hawakuishia hapa, walienda katika ofisi za gavana Nairobi ajulikanaye kama Johnson Sakaja. Baada ya kwenda hapa, walichoma ofisi yake na kufanya vurugu kubwa sana. Siku hii yamechoma magari ya polisi maeneo ya Kikuyu na mali zingine zimeharibiwa, zikiwemo zinazomilikiwa na wabunge na magavana, ikiwemo magari na maduka. Na wabunge waliotoroka bungeni kwa kutumia gari za wagonjwa walipata kukamatwa na kupigwa. Je, ni ipi hatima ya maandamano? Siku hii si Mombasa, si Nairobi, si Kikuyu, si Kisumu, si wapi, taifa la Kenya lilikuwa limechafukwa. Gen Z ama Generation Z walikuwa wamechafukwa kweli na kutaka kufanya mabadiliko kwa taifa lao. Siku hii majira ya saa 12 kila mtu alikuwa ameanza taratibu za kurudi nyumbani kwake. Alionekana mbunge wa jimbo la Mombasa akijaribu kuongea na askari waliokuwa wakiwapiga wananchi wakirudi nyumbani kwao, akiwaonya wasifanye hivyo kwa sababu wanarudi nyumbani kwa utulivu. Hayo yaliishia hapo. Lakini siku hii iliisha? Hapana. Kenya ilikuwa imetawala vyombo vya habari duniani. Siku hii vyombo vya habari nchini humu vilitishiwa. Vipo ambavyo vilishindwa kurusha matangazo ikiwemo Citizen TV. Lakini baadaye pia chombo cha KTN ambacho kilikuwa kinaruka live kwa takriban siku 2 kikiwa live kikionyesha matukio haya ya maandamano, hawa walikuja hadharani na kusema wanapokea vitisho kutoka serikalini na hawatakubali kutumika kisiasa. Ni ipi hatima yao? Hatujui bado. Sasa siku hii haikuishia hapo tu. Jioni, rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta alisema atahutubia taifa la Kenya na dunia nzima majira ya saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Rais wa Kenya William Ruto, baada ya maandamano ya siku nzima yaliyopelekea vifo vya watu wanakadiriwa takriban 10 na zaidi, alihutubia taifa hilo saa 3 usiku wa tarehe hii ya 25.
Na hotuba yake alikiri kufahamu ni haki kikatiba kuandamana kwa amani, lakini alikemea akisema maandamano hayo ni uhaini, kwani yaliingiliwa na wahalifu walioharibu mali za taasisi ambazo zipo kikatiba, akimaanisha bunge la taifa hilo. Rais alisema jeshi la taifa hilo halitakubaliana na uhalifu huu unaofanywa na vijana hawa takriban milioni 1 ambao wanajiita Generation Z. Kisha alisema kuwa jeshi la taifa hilo litakuwa mtaani kwa ajili ya kulinda amani, na yeye kama rais kipaumbele chake cha kwanza ni kuhakikisha kuwalinda Wakenya. Wengi akiwemo mimi nilitegemea kwamba rais huyu siku hii angekuja kusema kwamba yupo tayari kukaa na kujadili muswada huu uweze kuboreshwa kwa maslahi ya Wakenya. Kabla ya hotuba yake ya saa 3 usiku, saa 12 jioni ilionekana magari ya kijeshi yakitoka kwenye kambi na kuanza kwenda mijini. Na baada ya Rais Ruto kusema hivyo, waziri wa ulinzi alitoa taarifa kwenye gazeti la serikali kutaarifu umma juu ya wanajeshi kuingia mtaani. Bado ilikuwa ni siku yenye matukio mengi sana, kwani kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Raila Amolo Odinga pamoja na rais wa awamu ya 4 wa taifa hilo Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa watu waliokemea ugandamizaji wa waandamanaji pamoja na kuitaka serikali kusikiliza wananchi wake. Rais Kenyatta alitoa taarifa hii kupitia ofisi ya rais wa 4 wa taifa hilo, ambaye rais huyu wa 4 ni yeye. Lakini pia Raila Odinga alitoa taarifa ya kupinga kile ambacho kinaendelea kufanywa na serikali, wakisisitiza serikali iwaache wananchi waandamane. Na mwisho alisema kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu, ni bora akasikilizwa watu kuliko serikali kuendelea kusimamia misimamo ambayo inaleta madhara kwa Wakenya. Siku hii iliisha kwa ugumu na matatizo mengi sana, kwani katika eneo la Githurai watu walikufa wengi sana. Hii ni baada ya wanajeshi kushambulia kama wanamuua tembo au wanamuua simba mla nyama. Mpaka sasa takriban watu 40 katika taifa la Kenya wamefariki na wengine wanaendelea kufariki baada ya majeraha waliyopata. Nikiwa nakamilisha kuandika makala hii na kuirekodi, ikiwa ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 saa 10 jioni, inakuja taarifa ya kwamba Rais wa Kenya William Ruto amekiri na kusema kwamba yeye hatokubali kusaini muswada huu.
Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Mwanzoni mswada huu ulikuwa unapendekezwa kufanyiwa marekebisho, lakini amesema kwamba mswada huu hautasainiwa na yeye na urudishwe bungeni kwa ajili ya kuweza kuanza kujadiliwa upya. Hivyo mswada huu hautokubaliwa tena. Kabla sijamaliza makala hii, haya hapa ni mambo makuu yaliyotokea kwenye maandamano ya Kenya. 1. Wakenya wanapinga muswada wa fedha wa mwaka 2024, yaani Finance Bill 2024. 2. Maandamano ya kupinga muswada yanaongozwa na kundi la vijana wa Generation Z au Gen Z. 3. Waandamanaji walifanya maandamano ya amani, tena muda mwingine wakisaidia polisi waliodhurika kwa kuwapa maji au kuwabeba. 4. Bunge limepitisha muswada huo pamoja na wananchi kupinga. 5. Waandamanaji wamechoma maeneo ya bunge, magari ya polisi, ofisi za magavana, wabunge na hata biashara za viongozi hawa, na muda mwingine waliweza kuiba vitu. 6. Jeshi la Kenya KDF, yani Kenya Defensive Force, limeweza kuachiwa mtaani kuwazuia waandamanaji. 7. Rais William Ruto siku moja kabla maandamano yaliyopangwa kufanyika tarehe 27 kuelekea Ikulu kwa ajili ya kumzuia kuweza kusaini mswada huu, siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 amekiri kutokukubali kusaini mswada na mswada huu hautakubaliwa, urudi kuanza kujadiliwa upya. Bonus katika makala hii.
Askari mmoja amepoteza mikono yake sehemu za viganja baada ya kutaka kurusha bomu la machozi likamlipukia mikononi mwake. Asante kwa kusikiliza makala hii ya siku 9 za moto uliomwakia Rais William Ruto kutoka kwa Generation Z.